Sawa, tujue namna ya kukagua magari yetu. Kawaida nafikiri ile siku ya kwanza nilijaribu nikawaambia hivi, tunapokuwa kwenye gari au kabla hujaingia kwenye gari, ni vyema ukaikagua gari lako nje, ukathibitisha usalama wa gari yako kwa nje kwanza, na hiyo tunaenda kufanya pale. Lakini baada ya kumaliza kuikagua kwa nje, unaenda kwenye ukaguzi wa ndani. Ukaguzi wa nje ni pamoja na nini? Baada ya kukagua bodi, ukakagua matairi. Ukishamaliza kukagua na matairi, sasa unapofungua kuingia ndani, lakini ujue kwamba pale nje kuna stika zile, sawa, kuna bima na stika zingine ambazo tunatakiwa tuweke ambazo ni za muhimu kwenye gari. Ni lazima uhakikishe kwamba unazithibitisha kama ziko hai. Kama bima yako imeisha, ujue mapema imeisha, uchukue hatua. Kama haijaisha, ujue hii bado. Sawa. Kwa hiyo kwenye ukaguzi wa nje huwa tunakagua na hii. Japokuwa wewe mwenyewe kwa sababu gari ni ya kwako, unaweza ukatambua mapema ukasema bima yangu mimi inaisha mwakani. Kwa hiyo unaweza usiwe na kazi ya kuikagua kila siku, si ndio? Kwa sababu unajua inaisha lini. Lakini kwenye ukaguzi wa gari lazima uhakikishe kila siku unafanya nini? Unakagua kabla hujaingia ndani ya gari. Ikague, alafu ukimaliza ukifungua mlango unakagua ukaguzi wa ndani. Je, unaona ndani ya gari kuko salama? Hakuna chochote kile ambacho kimewekwa ovyo ovyo tofauti na ulivyokuwa umeacha? Unajiridhisha. Baada ya kujiridhisha, unafungua bonnet ya gari sasa kukagua kuona kama gari liko salama na kule ndani kwenye injini vipi pamekaaje. Unaangalia oili, unaangalia maji na unaangalia mafuta ya breki, mafuta ya klachi, unathibitisha hydraulic, unaangalia je, yote yako sawa sawa. Kama vyote viko sawa kwenye vipimo vyake kulingana na jinsi mtaalamu alivyoweka, basi sasa unaruhusiwa kufunga boneti yako na kuja kuiwasha gari. Lakini pia lazima tujue kwamba tunapokuwa tunawasha magari asubuhi ile kabla ya kuondoka, kuna madereva wamezoea, anasema gari yangu bado jipya. Unafika tu na kuwasha na kuondoka, sio salama sana kwa gari. Kwenye uhai wa gari sio salama. Kwa hiyo ni vyema wakati unapohitaji kufanya ukaguzi, baada ya kumaliza kufanya ukaguzi, kwa wale wenzetu ambao wamezoea wanaenda kazini asubuhi, kama uko sehemu ambapo unajua ni salama na uweza ukaiacha gari yako hapo inanguruma, ni vyema uiwashe, uiache wakati wewe unajiandaa ndani kwa ajili ya kuondoka, ili utakapotoka ndani ukiwa na haraka zako, unafika tu unafungua mlango, unafanya nini? Unaendesha gari lako, oil itakuwa imeshapanda. Kitendo cha kuwasha gari na kuondoka ni hatari, tunapunguza uhai wa gari kwa sababu injini inakuwa, yani oil inakuwa haijapanda kufika kwenye kiwango chake kinachotakiwa. Kwa hiyo kuna vyuma vinagongana kule. Tuko sawa sawa? Sasa ni lazima tuzingatie sana kwenye ukaguzi wa magari yetu. Ni vyema tukatambua hilo kwamba ni sehemu mojawapo ya ukaguzi wa gari ili uifanye gari yako iweze kudumu. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo lazima ujue kwamba rejeta iko wapi, lakini lazima ujue ile stiki ya oil tunapoizungumzia iko wapi. Lakini na kwa wenye magari automatic lazima ujue ile stiki ya gearbox inakaa wapi, ya hydraulic ambayo ndio tunaweka hydraulic kwa ajili inayosaidia kwa ajili ya gearbox kule chini inakaa wapi. Kwa hiyo lazima ukague. Na stika ya hydraulic ile mara nyingi huwa tunaikagua ukiwa umeshawasha gari. Sawa? Kuna kipimo chake sawa hata kabla hujawasha, lakini pia baada ya kuwasha gari ukitoa ile ukiangalia unaona oil imefika kwenye kiwango gani. Je, iko kwenye kiwango kinachotakiwa au imepungua? Sawa sawa. Lakini pia wakati mwingine wa service huwa mara nyingi tunasahau sana oil ya gearbox, huwa tunasahau sana. Yaani unakuta ukimpelekea fundi anamwaga oil tu ya engine. Engine oil ndio anamwaga, lakini gearbox hawahangaiki nayo. Yaani mpaka utakapokuja kusema bwana sasa gearbox huko vipi? Au uone kwamba kuna tatizo lolote ambalo limejitokeza kwenye gearbox, ndio unaweza ukamtafuta fundi tena. Fundi, sasa mimi gearbox yangu naona kama gari sio nzuri sana, nikiendesha inachelewa kubadilisha gia. Kumbe matatizo mengine tunayasababisha sisi. Unaacha oil ile ya gearbox inakaa muda mrefu mpaka inachoka, kwa hiyo hata utendaji wa kazi wa gearbox kule unakuwa hafifu. Utaniuliza natakiwa nichukue muda gani ili kuja kubadilisha oil ya gearbox. Tutaenda kwenye gari tutaangalia. Lakini kitu kingine pia ambacho ni vyema tukaangalia kwenye magari yetu kwamba oil tunayotumia kwenye magari. Pale ukiangalia kwenye stiki ya gari pale, jamani, mtengenezaji ametuandikia aina ya oil tunayotakiwa kutumia. Yapo baadhi ya magari ambayo kweli hayana, lakini magari yaliyo mengi kwenye stiki pale umeandikiwa aina ya oil au kwenye mfuniko ule wa Wa oil pale kwenye engine. Unaangalia unajua oil ambayo gari yako inatakiwa itumie ni ipi. Sisi huwa tunachukua tu oil ili mradi umechukua. Kwa hiyo hata ukikuta na mimi nimetengeneza oil yangu hapa hata haina kiwango, lakini wewe kwa sababu umeona bei ni nafuu, unaenda kuchukua ya bei nafuu. Unakuja unamimina, unapunguza uhai wa injini ya gari yako. Kama gari litakuwa ikae miaka 10 labda itaishia miaka 7. Kwa sababu oil unayotumia sio sahihi, kwa hiyo haifai. Alafu ni oil ambayo ni tofauti na ile ambayo mtengenezaji aliweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inasaidia ulainishaji kwenye system yake, kwenye engine. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kuzingatia vitu vya namna hiyo. Sasa tunapoenda kwenye gari pale tuangalie maji yanatakiwa yaweje, tutajifunza leo kwa vitendo. Si ndio? Alafu tukimaliza tunakuja kwenye mtihani. Basi msiogope sana. Sasa labda niseme kwenye tairi pale. Oh, leo ufutio wetu ule.
Upo hapo chini.
Ngoja nifute huku. Huko najua bado kuna tairi. Lazima tuangalie tairi yetu, tuseme ndio mfano. Sawa? Tunasema ndio tairi hiyo. Si ndio? Ukiangalia kwenye tairi huwa kuna maandishi yanayoandikwa, unakuta kuna kama kashimo fulani hivi. Sawa, kwenye tairi ubavuni. Alafu kwenye kashimo haka kaliko ni kadogo tu kama kamechimbwa kidogo hivi. Kanakuwa na herufi 4. Unaweza kukuta labda tuseme hivi, alafu wameweka hivi. Sawa? Herufi 4. Yaani hapa tumechukua mfano, unakuta 11, 15. Sasa ukitaka kujua kwamba hiyo tairi imetengenezwa lini, hii 11 inasimamia wiki. Wiki. Kwenye tairi hawajatuwekea tarehe rasmi ambayo tairi imetengenezwa, lakini wameweka wiki ambayo tairi imetengenezwa. Kwa hiyo hapa ukiangalia, manake inakuonyesha hii inasimamia wiki. Ni wiki ya 11 ya mwaka 1900.
2015.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo hapa wiki ya 11 2010 na ngapi? 15. Sasa ukishaona hivi unajua okay, wiki ya 11 ukiamua kuitafuta sasa unapiga hesabu hivi tarehe 1 ya 2015 ilikuwa lini? Unaanza kupiga mahesabu pale. Kuanzia tarehe 1 mpaka lini unapata wiki ya 11. Lakini nyingine unaweza kukuta labda wameandika 35 15. Kwa hiyo unajua ile ya mwanzo, herufi zile za mwanzo mbili zinasimamia wiki. Na kiutaalamu tairi zetu hazitakiwi kutumika kukaa tangu kutengenezwa. Haitakiwi tairi ikae zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo ikikaa zaidi ya miaka 8 hiyo tairi ime expire. Tuko pamoja? Miaka 8. Sasa utashangaa cha ajabu ukienda madukani kwa wale wenzetu wanaouza matairi au spare za magari. Ukienda kununua tairi unaweza kukuta tairi moja ambayo wewe aidha unaambiwa kwamba moja labda ni 200,000 tuseme, si ndio? Alafu tairi ya muundo huo huo unaenda duka lingine unaambiwa ni 100,000.